Ai wa raaitu fil manami shamsa wal qamara sajidatan li ma'al kawakibi, pamoja na nyota. Qala Ibn Abbasi kanat ru'ya fihim wahya. Ibn Abbasi anasema ndoto kwao ilikuwa ni wahai. Tayib, qala almufassiruna, wanasema wanawazuoni wa tafsiri, zingatia hapo, alkawakibul ahad ashara, alkawakibul ahada ashara, nyota 11, kanati ikhwatahu, ilikuwa nyota hizo ni ndugu zake Yusufu, hao ni ndugu zake. Angalia, ndoto imeota nyota, imeona nyota, lakini waliokusudiwa ni watu. Sawa. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatukataza ummati Muhammad tusijifanye watu wa taabiru ruya, watu wa kufasiri ndoto. Ndoto ni ilmu kubwa, ndoto ina siri kubwa. Unaweza ukampa mtu matamanio katika ndoto uliyomtafsiria, kumbe ile ndoto ilikuwa inamuelekeza ahame. Kwa ndoto ile wewe ukamtafsiria vingine, akaja akauawa. Umefahamu? Na unaweza ukamhofisha ndoto mtu kwamba ndoto yako inavyoonyesha wewe huna usalama, kumbe ile ndoto ndiyo yenye kheri, anataka kupata neema. Kwa hivyo Mtume katukataza kujifanya watafsiri wa ndoto. Sawa. Tumemuona kisa hichi cha Nabii Yusufu tunakokwenda, mfalme ataota ndoto, Ndoto ya umuhimu, ndoto ya uhai wa taifa, ndoto ya salama ya taifa. Anawauliza wale viongozi wake ambao mwenyewe aliwaaminisha kuwa ni watafsiri wa ndoto, hebu niambieni tafsiri ya ndoto hii. Wao wakamwambia adghathu ahalami. Kama yule mfalme angeliridhika na maneno ya wale waliomzunguka kwamba ndoto ile ni adghathu ahalami, Misri ingeliteketea kwa njaa na nchi nyingine za jirani zingeliteketea kwa njaa. Kwa hivyo tunajifunza nini? Hata wafalme katika zama zetu sio kila mawazo wayachukue kwa wale waliowazunguka tu. Wakati mwingine wale wanataka waende sambamba na mfalme ili wasionekane hawafanyi kazi, lakini wanaweza wakasema neno lolote litakalopelekea kumpendezesha mfalme. Basi mfalme anatakiwa achukue mawazo kutoka kwa watu mbalimbali, wakati mwingine hata kwa watu wa sokoni. Vipi maisha mnayaona? Sawa? Na aende hasa, vipi maisha mnayaona? Sio zile safari zile wanakuwa wapambe wengi. Hata mtu akija kwako anakuuliza boga shilingi ngapi, ulilinunua 5,000 unauza 7,000, lakini kwa msafara uliokuja wa ghafla unasema boga 3,000. Sasa ikitoka pale na kwenda kutangazwa, mzee katembelea soko kuu leo, biashara kazikuta bei nafuu, boga shilingi 3,000, nazi shilingi 200, ushafahamu, mbatata kilo shilingi 200. Kumbe watu walikuwa wanaogopa ufalme unapokuja mahala usifanye maskhara. Lakini wakati mwingine mzee Mwinyi kwa uhai wake, Mungu amsamehe aliko, alikuwa anatembelea Kariakoo na watu wake wachache wamevaa suti tu kidogo, anapita mwenyewe Kariakoo. Umefahamu? Na hivyo ndivyo anavyotakiwa baba. Sasa atawakimbia watoto wake mpaka lini? Umefahamu? Umeelewa eh? Kwa hivyo anasema inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara Raaituhum li sajidin. Almufassiruna wanasema alkawakibul ahada ashara kanati ikhwatuhu wal ikhwatahu, walikuwa ndugu zake. Washamsa wal qamara abawahu, au washamsu wal qamaru, jua na mwezi ni baba na mama yake. Na hapa angalia tashbihi, baba amepelekwa anafanana na jua, Jua kali, au sio? Lakini mama amefananishwa na nini? Na mwezi. Mwezi una nuru, mpole, una hurma. Washamsa wal qamara, Mwezi na jua au jua na mwezi. Raaituhum li sajidin, vote hivyo nimeviona vinaniamkia na kunisujudia. Tunakwenda pamoja. Wakana sinuhu, ulikuwa umri wa Nabii Allahi Yusuf idhi dhaka, wakati anaota ndoto hii ilikuwa 12 sana, ana umri wa miaka 12. Wa baina hadhihi ru'ya, na baina ya ndoto yake hii, baina ya ndoto yake hii, wajitimaihi bi abihi, na kuja kukutana tena na baba yake, wa ikhwatihi, na kuja kukutana tena na ndugu zake, fi Misra, wakikutana katika ardhi ya Misri, 40 sana, ilikuwa miaka 40. Siku aliyoiota ndoto hii ilikuwa ndiyo sababu ya kuondoka katika Kanaan, na alipokuja kukutana tena na baba yake ilipita miaka 40. Tumefahamiana eh? Allah anatusimulia kisa hicho, ilipita miaka 40. Wa baina hadhihi ru'ya wajtimaiha bi abawaihi wa ikhwatihi fi Misra 40 sana. Qala, baba anamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe kitoto changu. Lugha aliyotumia mtoto kwa baba yake ni lugha ya mapenzi, eh? Lugha ya ya abati, ewe baba yangu. Na yeye mtoto wake anamjibu kwa lugha hiyo hiyo ya tasghir, lugha ya upenzi, ya bunayya, ewe kitoto changu, la taksusu ruyaka, ndoto yako hii usiisimulie, usiieleze, ala ikhwatika, usiwaambie ndugu zako hii ndoto, fayakidu laka kaida, hii ndoto wataijua maana yake, na kwa maana hiyo watakufanyia vitimbi wakuue. Tume anatuambia kullu dhi ni'matin mahsudun, mtu yoyote aliyoneemeshwa na Mungu hufanyiwa hasadi. Kwa hivyo usitangaze neema uliyopewa hiyo. Anaambiwa mtoto na mzazi wake, hii ndoto ukisimulia hii ndugu zako watajua, watakufanyia vitimbi. Tumefahamiana. Tukiendelea katika kisa hichi huko tunakokwenda, baada ya miaka 40 Allah anatusimulia mzee Yakubu, mama wa Yusufu, baba wa Yusufu, ndugu wa Yusufu wanakutana tena na Yusufu katika ardhi ya Misri, wanakutanaye katika hali nyingine kabisa. Warafaa abawaihi ala al-arshi, alipokuja baba na mama yake akainuka yeye katika kiti cha ufalme akamweka baba na mama yake. Wakharru lahu sujada, wakaporomoka kumwamkia Yusufu. Wakala, akasema tena Yusufu, ya abati, ewe baba yangu, Hadha taawilu ru'yaya, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu, min qablu, niliyoiota zamani. Qad jaalaha rabbi haqa, Mungu ameifanya kuwa ndoto ya kweli. Waqad ahsana bi, na Mungu namshukuru amenifanyia wema. Idha akhrajani minasijini, yeye ndiyo alionitoa jela. Wajaa bikum, katika jumla ya wema alionifanyia Mwenyezi Mungu ameniletea nyinyi, minalbadui, kutoka huko mashambani Kanaani, min baadi an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Angalia hikma, upendo, usikumbushe maumivu yaliyopita. Yusufu anasema hili lililotufanya tutengane halikusababishwa na ndugu zangu, hili sheitani aliingia kati. Ushafahamu eh? Usimfanyie wema mtu aliyekufanyia ubaya, alafu unaambia nakufanyia tu, ukumbuki we? Wewe ukumbuki wewe ulipokuwa katika cheo, si ulimwaga madagaa yangu mie we? Ushafahamu eh? Usimwambie hivyo. Ushafahamu? Mwambie maisha yanakwenda, alhamdulillah. Ushafahamu? Unamwambia hivyo.